Hiyo sijajua ni sijui ilikuwaje kuwaje, ambao siku hiyo ndo ambao ni siku ambayo ilitokea mkasa ambao ni ulionifanya nikaachana na shughuli ya uvuvi, nikafanya shughuli nyingine, ndio siku sitokuja kuisahau katika maisha yangu, bali nimepitia mikasa mingi, ila ni huo mmoja ni mkasa ambao sitokuja kusahau maishani mwangu na ulionifanya nikaachana na shughuli ya uvuvi.
Ilikuwaje?
Na nakumbuka siku hiyo tulivyoingia bwana baharini, tumebeba vifaa vyetu vyote, kila kitu, chemli nini na nini, wote tumekamilika kundi letu. Tukaingia tukawa tunaelekea shughuli yetu, tukawa tunaenda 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 tunaenda. Alafu cha kushangaza siku hiyo, huwezi ukaamini, labda kusema labda jioni, sijui labda asubuhi, sijui mchana, kulionyesha dalili ya kusema labda kutokuwa na hali fulani vya nani bahari kuchafuka. Hapana, hakujaonyesha dalili yoyote.
Kulikuwa shwari,
Kulikuwa shwari tu, hata wenyewe sijui makapteni wala sijui wenzangu hawajaonyesha dalili kusema bwana leo sijui kuko vibaya tusiende. Hapana, kulikuwa shwari. Na kweli watu wengi walikuwa kibao, wavuvi wenzetu kule design wengine wanaenda vua, wote tulikuwa wote, kila mtu kisteli huko kaenda huko kaenda huko. Basi sisi na boti yetu tukaingia, tukawa tunaelekea mambo yetu. Tunaenda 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 tunaenda, tukafika sehemu, tukawa kama kawaida ile tunataka tushushe hivi, tumwache mmoja tuende sehemu nyingine, sehemu nyingine. Tukasema bwana hapa tushafanya nini nani nani sana kidogo, twende kwa fanya tusogee kwa mbele kidogo, tukamwache sehemu fulani pale tumwache, tutaangalia hali itakavyokuwa, kama hapo vizuri atatupigia simu atatujulisha tumfuate tuende sehemu nyingine, sehemu nyingine. Basi tukawa tunatoka. Tulipokuwa tunatoka pale tu, yani sijui ilikuwaje, yani tukaona kama hali fulani ya mawimbi hivi, unakuta kiwimbi kinakuja bap kinakuja. Yani kadri ninavyo muda tunavyozidi kutembea na yale mawimbi ndio yanafanyaje, yanazidi kuwa makubwa. Yani sijajua kwamba yale mawimbi tulikuwa tunayafuata au wao ndio walikuwa wanatufuata. Maana kadri tunavyoenda na mawimbi nao ndio yanakuja yanakuwa makubwa, yanaongezeka yani.
inaongezeka.
Kwa ni mwenyewe hata kama niko mzoefu na mwezi mmoja na upuuza, lakini kidogo ile kiwoga kikaanza kunijia kwa sababu sije kukutana na hali kama ile. Nikataka kumuuliza blaza, blaza nikaona kama ataniona au vipi mdogo wangu, ina maana maisha ya baharini hajui kwamba kutatokea kitu fulani kitu fulani.
Wenzako wao walikuwa wametulia tu ama nao walikuwa na hofu?
Wenzangu walikuwa wametulia, japo sio wote, ila kuna baadhi wengine wanaongea, leo vipi mbona kama hatuelewi. Ya kapteni naye alitia neno akasema, leo sijajua hali kama hii vipi, kwa sababu toka tulivyotoka kule hata hali yenyewe tulivyoangalia asubuhi mchana mpaka mida hii, mbona tumetoka fresh, leo kutakuwa na nini? Sijajua. Kwa hiyo ikabidi achukulie kama hali ya kawaida fulani vile kabisa na nini. Nikimwangalia kapteni nikaona kabisa kama kuna kitu anaona tatizo, ila kashindwa tu kuongea. Basi tukawa tunazidi kuendelea. Bwana, cha kushangaza pale yale mawimbi yalizidi, unajua kuzidi. Ikafika kipindi sasa ile boti yetu kama ikawa inaendeshwa, sio kama sisi ndio tulikuwa tunaiendesha, ikawa inaendeshwa na yale mawimbi kwa shangani, mara inaenda hivi, inapigwa hivi, inarudi hivi, ni kama yani inaenda tu tuseme direction kama tunavyotaka sisi.
Haiendi kama nyinyi mnavyotaka.
Kutokana na yale mawimbi yani ikawa inaenda hivi, inapigwa huku, inarudishwa huku, inaenda huku, inaenda huku. Siku ile sasa sitakuja kuisahau yani. Yaani mimi kaa nakuja kushtuka. Yaani sijajua nilikuwaje kuwaje mpaka nikapoteza kumbukumbu au sijui nililala sijui nilifanyaje, ila nakuja tu kushtuka mimi najikutani tupo sehemu fulani hivi, yani ukiangalia huku bahari bahari, ila kuna sehemu nakuta kama kuna naweza kusema sijui kile kitakuwa kama kisiwa hivi. Kisiwa nakuta kama kisiwa tuseme, yani kipo chenyewe kimezungukwa na maji, na ukiangalia hivi unaona kabisa bahari kama imezunguka huko, imezunguka kwa akili yako lazima utajua kile kisiwa kimezungukwa na bahari. Unakiona kabisa kwamba bahari kile, afu na nani yetu ndio ilikuwa inaelekea kule kule, ni mdogo mdogo.
Tanga hiyo.
Tanga hiyo. Nakuja kupata kumbukumbu hivi, naangalia hivi. Kuangalia ndugu zangu wale niliokuwa nao. Naona kila mtu kainama, ni kama mtu fulani hivi alikuwa kama anasikitika hivyo, kama mtu mwenye majonzi fulani hivi, mwenye wasiwasi majonzi juu yake. Nikaangalia nikaona kabisa hapa lazima kutakuwa na tatizo. Nikamuuliza yule blaza yangu, nikamwambia blaza vipi? Nikamwambia mdogo wangu, wewe acha tu cha kufanya hapa, tuombe Mungu. Ila usijali, hamna kibaya chochote kitakachokutokea.
Anakupa moyo,
Ananipa moyo, yani ananionyesha kabisa njia kwamba hapa tupo katika hali fulani, lakini bado ananipa moyo, yataisha.
yataisha.
Basi mimi sikutia neno. Nikakaa nikatulia, nikamuuliza kwani blaza hapa wapi? Akaniambia kisiwa gani kile kinaitwa, niambia kisiwa yani sijui mwenyewe, akaniambia nimekisahau kidogo, ile cha huko Tanga sehemu fulani mbali. Akaniambia bwana mdogo wangu sehemu fulani. Amba sehemu fulani, akamwambia hivi unatumia muda gani kufika hapa? Au kutoka hapa mpaka nyumbani kwa tulipotokea unaweza ukachukua muda gani kufika? Akamwambia da mdogo wangu huko unaposema achana na huko kwanza, hapa tuombe Mungu tu, hapa nani hapa mambo yaende vizuri, mambo yaende vizuri, mambo mengine nitakwambia.
Wakati huo bahari imetulia ama bado inaendelea kuwapeleka?
Wakati huo bahari imetulia na tayari kushaanza kupambazuka. Yaani kushaanza kupambazuka kabisa mbele unaona kabisa.
Kwa muda ulipitiliza na kazi yenu hamkufanya, yani
Yaani ulipitiliza yani na hatuja yani kazi yenu hatujafanya kazi yoyote.
Kwa sababu mdondo tu tunajiandaa tusonge twende mbele kule tufanye mambo mengine, ndo tunakutana na ile hali ya mawimbi. Kwa hiyo hatujafanya kitu chochote, mimi ndo nini nikaja kupoteza kumbukumbu na kuja kushtuka tu nimefanyaje? Yaani nipo hiyo sehemu ambayo sielewi ni sehemu gani, panaitwaje, ni sipajui yani. Ndo nalikuta hiyo sehemu. Basi nikabidi tu nitulie niangalie. Maana hata vile vitu tulivyovibeba hatujavitumia. Kwa sababu hatujafanya kazi yoyote, hata kusema ile amya nani ya kula hatujakula kutokana na yale matatizo yaliyokuwepo. Basi tukafika ile sehemu ile nani imeenda inaenda yenyewe, sijamuona kusema labda nani anaendesha hivi natembea nafanyaje. Mimi nikamwona kama kapteni tu anaelekezea na skani ile, anakatisha kona anaenda hivi anafanya hivi. Basi nikaangalia tu vile mpaka tukaenda mpaka pale nchi kavu pap, tukafika. Tunaona wenzangu wanashuka pap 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 wanashuka. Ikabidi na mimi nijiongeze tu kushuka pap. Nikamfuata yule yule mwenyeji wangu blaza, maana ndio kila kitu ujue, ndo anaonyesha nini, alionyesha hivi ananifundisha. Ikabidi muulize blaza, vipi sasa hapa tunafanyaje? Kwamba mdogo wangu, kwa tumsikilize kapteni ila hali tulifika mpaka dakika ya sielewi. Mpaka kitu kingine kilichotokea hapa ni kwamba mafuta yameisha. Na kusema kipande hiki kutoka hapa yamekata yani.
Mafuta ya boti yenu yakawa yamekata. Aisee.
Alafu na sehemu tulikokuwepo sisi ni mpaka kufika hiyo sehemu tuliotokea, aisee ni mbali kishenzi, ni mbali yani kusema labda sijui utumie nini, yani mafuta yanahitajika, ni mafuta ya maana.
Kumbe leo mlipotea yani.
Anaweza kusema tulipotea na yale mawimbi ya maji, bahari ilichafuka, ilichafuka yani kusema labda kwamba ilionyesha dalili sijui toka mchana toka nani, hamna.
Mlipotezwa na yale mawimbi. Bahari ilichafuka. Ah, okay.
Ilitokea tu ikachafuka. Sasa sijajua wenyewe wanajuaje kwamba, maana ndo wazoefu wenyewe baharini kwamba bwana ikifika kipindi fulani, ikifika muda fulani inachafuka, sijajua yani. Ila nashangaa tu imechafuka ikatokea hali kama hiyo, ndo tukajikuta kule. Sasa ikabidi nimuulize blaza, kwa hiyo blaza hapa mpaka dakika hii vipi vipi, yani kwa sehemu ndo kama hivyo unaniambia sehemu hii sehemu fulani. Kwa hiyo huku mshawahi kujaga mara nyingi? Ambapo mdogo wangu unavyokuona huku ni huku kwa mwezi au kwa nani tunaweza mtu akaja mara moja, kwa sababu sio sehemu ambayo watu wanakuja mara nyingi nyingi yani. Huu ni sehemu mtu kuja kwa nadra sana. Yaani mpaka uje unafika huku na kuja kuvua huku, mdogo wangu unajua umejiandaa na boti yako kubwa, unajua ya maana, unajua kabisa hii inahimili baadhi ya vitu mishindo mishindo mikubwa mikubwa size ya kati. Ikabidi nimuitikie tu, poa blaza. Tukashuka tukaangalia, tukakaa pembeni, tukakaa sasa kila mtu anafikiria lake yani. Hajui afanye nini, anajua labda sijui niongee nini au sijui nifanye nini, tuwe ushauri gani, hamna. Kila mtu akakaa chini kainamisha kichwa chake anafikiria. Maana ukiangalia mbele kule ulipotokea bahari ni hauelewi sijui imeanzia wapi au imeishia wapi. Nyuma huku ndio iko kisiwa unaona, nyuma unakuta miti miti huko kuendelea huko. Hamna hata dalili ya kusema labda hapa kuna kamto huko, angalia kuna unyayo unyayo wa mtu, angalia hakuna. Yaani kama sehemu palipopita tuseme kimbunga hivi, sehemu kama jangwani jangwani kimbunga kikipita, unaona kabisa hamna unyayo. Sasa sehemu kama ile hamna unyayo wa mtu wala mdudu wowote ile. Basi tukawa tumekaa pale tunaangalia na kuangalia boti yetu ndo kama hivyo, mafuta imeisha, tunafanyaje hatuelewi. Cha kufanya tuombe Mungu ndo atende miujiza, iwe imepita boti yote kutoka safari ya mbali au nini, tupate msaada. Kweli bwana, siku ya kwanza tumekaa mpaka ikafika mida kama mchana hivi. Fika mida ya mchana sasa kila mtu akaanza kufanyaje? Akaanza kusikia tumbo sasa, akaanza kusikia kila mtu njaa inafanyaje, inamuuma. Basi ilipofika ile mida ya mchana kila mtu akaanza kusikia hali tofauti, yani kusikia njaa. Ujue tuko tulivyotoka mida ile jioni, tuseme kama mimi na ule blaza, sijajua wengine, maana mimi na blaza tulivyotoka katika ile shughuli, tulivyokula kule ndo hatujala chochote, na kile baadhi cha vyakula maji nini tulivibeba katika ile shughuli kule, maana ilikuwa Jumapili, tulivibeba vile vitu katika ile shughuli, tukaenda tukavibeba, tukasema hivi vitatusaidia wapi tunapoelekea katika kazi yetu ya uvuvi. Kwa vile vitu hatujala, anatoka tuvyokula muda ule ndo mpaka mida hii, yani mida iliyofika ile mida ya mchana ndo tumbo sasa ndo tunaanza kusikia, nusu da, mbona anaanza kunguruma, unasikia bwana. Kila mtu anasikia, oh jamani mimi sielewi. Njaa inafanya njaa sasa inaanza siku ya pili hiyo.
Njaa sasa. Siku ya pili hiyo.
Hapa kabidi tuchukue vile vyakula sasa tufanyaje? Tuanze kugusa bwana, hii kuna hivi hivi, kila mtu ana chakula chake, mbona kila mtu anabeba chakula chake, labda utokee tu mtu mmoja ndo hajabeba hajafanyaje, ila unakuta kila mtu mmoja anafanya ana chakula chake. Basi tukavikusanya vile chakula tukaweka sehemu moja. Akasema jamani, hapa cha kufanya tusije tuseme tule tushibe. Sijui kila mtu kana chakula chake ale mwenyewe ashibe, sijui chakula changu anakula mimi mwenyewe, hapana. Yenyewe mnajua kabisa hapa tulipofika hapa sehemu pabaya, na hapa tulipo tupo matatizo. Cha kufanya hapa tule chakula kiakili, hatujui msaada tutapata muda gani. Kwa hiyo tule mdogo mdogo ili kufanyaje kitusogeze, siku zisogee, labda tunaweza kupata msaada kwa mbeleni kidogo, chakula tutakuwa kimetupeleka peleka kidogo. Kweli basi tukakusanya vile chakula sehemu moja, tukachukua baadhi ya chakula tukala tukugusa na kusema hapa tuguse tu chakula, tumbo nao kidogo lisikie nini, minyoo isikie kabisa hapa chakula kipo. Kweli tukala tukagusagusa pale, vingine kilichobaki tukaviweka pembeni, kusema hivi vitatusogeza Huko hatujajua kama tutapata msaada sawa, tukikosa basi tutajua wenyewe tunafanyaje. Basi siku ile ikawa imeisha hivyo, yani tukakaa pale tumekaa, kila mtu anafikiria lake cha kufanya hapa, na kutokana mule baharini kutamana vile vichemchemi sijui vinini. Basi kapteni yule alikuwa na kibiriti cha kufanya, tunafanyaje mida usiku isha nani hapa baharini, utalala wapi? Bahari kama hivyo tukalala kwenye boti, tukafanyaje? Tunaenda tukalala kwenye boti. Kwenye boti na kule kule nako baridi, huwezi kupata usingizi hivi hivi. Cha kufanya kusema basi tunaenda tukafanya nini? Tukatafute japo kuni tuje tuwashe moto ili tuotee tu usiku iishe hivyo usiku, yani tunapiga story tunafanyaje hapo tukiwa hapo tupo nchi kavu hapo.
Hapo mkiwa nchi kavu.
Maana huku mbele uone huko uone, tuseme tumepo katikati kwenye kisiwa yani. Kwa hapo cha kufanya ikabidi tukatafuta tufanyaje?
Sawa.
Tukatuma kama watu wangapi? Kama tulikuwa kama watu watatu tuliwaagiza kusema nyinyi katafuteni kuni tuje tufanye tuwashe moto hapo, tuangalie mambo mengine tunafanyaje, tuotee huko, tunajua tunashauriana tunafanya vipi. Kweli tukatoka bwana, tukaingia katika ile kimsitu pale katika nani kisiwa, tukaingia mle ndani papa. Tukawa tunapiga hatua ila tunakutana na vikuni kuni vidogo vidogo, sema kadi tukawa tunasonga mbele ili tufanyaje, tukute zile kuni ambazo kidogo zinaweza zikakaa kwa muda mrefu zinawaka, sio vikuni vidogo kidogo weka hivi vishaisha. Basi katika kwenda kwenda bwana, kama masiara tembea tembea, kama kuna kitu nimekipiga teke hivi, ni kama nimejikwaa hivi, kupiga hivi, kisema hiki nini nilichojikwaa? Ikabidi nifanyaje, niangalie chini hivi, nikiangalia kitu gani nilichojikwaa, kuangalia hivi, nilichokiona ise, kwanza mwili mzima ulisisimka yani. Yaani unajua kuna hali fulani hivi kutana na kitu cha ajabu, lazima mwili ile upate hali fulani kujulisha bwana hapa sio hapa vizuri au bwana hivi sio fresh. Basi kile kitu nilichokiangalia chini hivi, uwezo kuamini nimekutana kichwa, unajua kichwa cha mtu, fuvu la kichwa, fuvu la kichwa kabisa hivi.
Kichwa.
Kuangalia hivi, mabaki ya kichwa kabisa, unaona hiki kabisa.
Mabaki baki.
Mwili kwanza ulifanya moyo ulipiga ba. Hapana, hiki kwanza sijaamini, ikabidi tena niangalie tena, nikiangalia mara pili kwanza nikikague vizuri kuangalia hivi. Astaghfirullah. I say kichwa kabisa, fuvu kama fuvu, naona kabisa hiki kichwa. Hii sehemu fulani, hii sehemu fulani. Ila nilichofanya mimi kwanza sikuwa na ile kuwajulisha wenzangu sema bwana sijui kichwa sijui nini dondoke. Kwanza nikatulia mimi kama mimi, nikafanya kama hamna kitu nilichokiona. Kutokana na nini nikiwaambia wenzangu kabisa wana sijajua mwenzangu atachukulia hali gani, ataichukua katika hali gani bwana, kushtuka, kuogopa kwa kawaida au vipi? Kila mtu ana uwezo wake, ana kila mtu anajijua yukoje bwana, kitukutana na kitu cha hatari anafanya vipi.
Na wewe ulihakikisha kabisa kile ni fuvu la kichwa cha mtu.
Nimehakikisha kabisa, nimeangalia kabisa mara mbili, nikakikagua, nikakizungusha hivi, mdogo wenzangu anakota kuni, nimeona kabisa hiki fuvu na hiki ni kichwa cha mtu kabisa. Kwa cha kufanya mimi nikafanya kama sijaona kitu, ila kabisa hapo tayari wasiwasi ushafanyaje, ushaniingia kwa kutambua kwamba hii sehemu tuliokuwepo sio sehemu nzuri. Ila cha kufanya pale inabidi fanye tufanyaje?
Ulikuwa ni msitu mkubwa sana ama alikuwa pako vipi?
Kisiwani kubwa kubwa ise. Ana hata ile sehemu tuliokuwepo sisi, tuseme labda tuliofika hapa tulikuwa tunaokota kuni, kusema tuite wale wenzetu waliokuwa kule nchi kavu, sidhani kama wangeweza kutusikia. Kutokana ni tumeingia ingia kidogo mbali na kutokana na ile vipori na kutokana na ile miti, si hata kama ukiita sauti nadhani inaweza ikishia humo humo tu, hata kusema kutoka nje sidhani kama itatoka kutokana mbali kidogo na ile eneo.
Ni vipori.
Basi nilivyoona vile mimi nikasema hata ile kusema ile nguvu au nani ujasiri wa kukaa mwenyewe uliniishia. Ikabidi nijisogeze kule wenzangu walipo, tukawa tumekusanyika, tukawa tunatafuta sehemu moja. Vipi, mbona mtoka kule? Kule hamna kuni? Nikamwambia kule bwana sikuelewi, hamna hata kuni, naona vikuni kuni vidogo. Basi kweli tuka tunakota kuni, kota kuni. Bwana cha kushangaza mwenzetu mwingine naye akaona. Sasa ule ujasiri wa kusema labda awe kama mimi hajakuwa nao. Alichofanya kwanza akashtuka pale. Hii kitu gani hiki? Karudi nyuma kwanza. Kaangalia tena akasema, sikubali jamani, njooni mfanyaje? Njooni muone. Na mimi kabisa akili yangu ikajua ikanituma kusema, sijakuwa kile nilichokiona mimi na yeye kafanyaje? Kakiona. Ila mimi nikakausha. Kaambia tukatoka tukamfuata paka pale alipo. Vipi kuangalia hivi? Mifupa ya binadamu kabisa kabisa, unajua kabisa huyu ni binadamu ambaye kabisa unaona kabisa huyu, unaona kichwa, huyu mbavu hizi na nini hizi. Unajua mtu akifa kifua kabisa unaona mbavu zimetengana sio nini ehe. Huyu unajua kabisa mguu umenyoka, ni mguu kabisa kama ulivyo, kama mtu useme aliyekufa aliyezikwa ile, afu zile nyama zikaja kuisha, zinabaki mifupa kama ile skeleton iliyobaki.
Skeleton sasa.
Basi ndio ile kama yani mtu kama skeleton.
Ni sehemu ya hatari sana, huenda ikawa kuna viumbe wa ajabu labda ama wanyama wakali ambao wamesababisha mauaji ya hao watu ambao mmeona mafuvu yao.
Hapo moja kwa moja unaweza ukachukulia kitu kama hicho, kwa sababu yale mazingira tuliyokuta pale, usema unaona mafuvu skeleton ya watu kabisa, unajua kabisa eneo hili ni la hatari. Japo hujui kwamba je, anayefanya matukio au kitu kinachosababisha hivi, je ni mnyama mkali wa nyama au useme au mtu au nini, hatujajua je ni kitu gani kilichosababisha hivi. Ila moja kwa moja lazima ujue kabisa, unachukulia kabisa eneo hili linafanyaje, ni la hatari, sio salama, ni la hatari.
Sio salama.
Kwa hiyo cha kufanya pale ni hata ile nguvu ya kuendelea tena mbele hatukuwa nayo. Japo mimi mwanzo nilificha, Ila ile tukio lilotokea tena ile wenzangu walivyokuja kuona kitu kama kile, na wote tu akatuita tukaone pale. Wote hisia nguvu zilituishia. Hata mimi ile ujasiri wa mara kwanza niliokuwa nimesema hapa nisiwaambie, labda nimeona mimi mwenyewe, ujasiri mwenyewe uliniisha. Ana hata ule ujasiri wa kusema nikaanze nipambane na ile yote nitakokutana nao, ila kistaili ile unaona kabisa fuvu skeleton la mtu kabisa, unajua huyu alikuwa binadamu. Ila kwa sasa hivi matokeo yaliyosababisha kafanyaje kawa hivi, hata wewe mwenyewe nguvu inakuisha. Hata kama hujawahi kukutana kitu kama kile afu unakutana nacho katika maisha yako mara ya kwanza, lazima uogope.
Kweli.
Basi cha kufanya pale cha kushira moja kwa moja, hamna mtu hatujaongea neno lolote zaidi, kila mtu aligeuka na kufanyaje kuanza kurudi tulipotokea. Ana hata ile zile Kuna utabeba vipi sasa ndugu yangu, tukio kama lile utakuwa na nguvu kusema bwana nibebe kitu hiki.
Kuni mkiwa mmezibeba mmeziacha.
Bora hata mkisema mko kwa vitani mnapigana, unasema hapo tunapigana vitani, ngoja nifanye hiki niondoke. Unaweza kufanya kitu kama hicho, bebe kitu ulichokibeba. Ila pale kile kitu ulichokiona pale, hata ile nguvu ya kusema bwana nibebe kuni zangu sijui nifanyaje, hatukuwa nazo hizi kuni tulizokuwa nazo zote tuliziacha, ni akili yetu zote kufanyaje kurudi tulipotokea.
Hakuna.
Kweli tukaanza kurudi, tunarudi huku, kila mtu tunatembea huku tunafanyaje, tunaangalia nyuma, tusema tukimbie, tutakimbia vipi? Hata mazingira yenyewe ndio yale, tukimbie tukiachana tutafanyaje? Tunarudi huku tunauoga, lakini tunakazana kweli kweli, tunarudi huku na huku huku na huku mpaka tunafika kwa wenzetu. Vipi, mbona mmekuja bila kuni? Kwanza kila mtu alishusha pumzi kwamba bwana tulichokiona huko, hata ile nguvu ya kusema unyanyue kuni hivi uje nazo huku, wewe kama wewe hauwezi ukawa nazo, ni hatari.
Ni hatari.
Mmeona nini wadogo zangu? Kwamba bwana brother, sikia, si huko tumeona hiki na hiki hiki na hiki. Ndio hata ile ujasiri wa kusema kwenda kule, hata sasa hivi mngeniambia nenda kule tena, mimi siendi. Kwanza brother alicheka akasema kwa mdogo wangu kuna kitu kama hicho, maana wewe ndo mara yako ya kwanza au vipi? Kwamba sio mara yangu ya kwanza, lakini brother kitu kama hichi ni cha hatari. Kweli bwana, wale watu wenyewe watu walikuwa wanacheka, lakini kwa eneo la tukio kama lile, afu vitu kama hivyo, afu sehemu yenyewe tuliokuwa nao wanaona sisi ni waoga, lakini labda wale walijua na imani pale, wale moja kwa moja wale tuchukulie sisi nifanyaje, ni waoga.
Wanaona nyinyi waoga.
Yaani kwenda kutafuta kuni kule, kusema hao waliogopa kwenda kutafuta kuni, walikaa sehemu wakazuga zuga karibu karibu na hapa na nini nchi kavu. Ilipofika mida wakasema, wakamaanisha kwamba tukarudi kutokana na uoga wetu. Kumbe ni tukio la kweli, vitu tulivyoviona na tulivyoelezea ni kweli, ila wao kutuamini kusema kweli, ya vijana wameona hivi, wadogo zetu wameona hivi, hawajatuamini. Basi wakakaa wakaanza kutucheka cheka, ikabidi wafanyaje, wachukue wengine. Akasema basi kama kweli ongezanekeni awamu kama ngapi, watano, nendeni. Kweli bwana, tukaenda kama watano, kunyuma tukawacha ngapi? Watatu. Tukamwacha kapteni blaza ni ambaye ndo kila kitu kwangu, ambaye ndo ananigia direction, ambaye ndo kama ndo nani yani mwenyeji wangu yani. Na kuna jamaa mwingine tulimwacha kule kama watatu, sisi tukatoka kama watano hivi tukaenda. Kweli tukaenda ile tukawa tunaenda kusema basi tunaenda huku tunafanyaje? Tunaokota kuni. Ila tunawaambia bwana jamaa, si huku tumeona hiki na hiki. Sio uongo, ni kweli tulichokiona. Twendeni mpaka mlipotuonyesha, mlipoona hiko kitu. Kweli tukawa tunaenda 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 tunaenda. Kutokana na kile kisiwa sio kama tushai kuingia mule, kwa hiyo siku ya muda wote tuliotoka kuingia, ina maana lazima kusema labda tumepitia njia hii, tumepitia njia hii, tutajua. Tuonja tuliopitia mara ya kwanza tulipitia ile ile, ila kulifika sehemu sasa tupitia njia nyingine tofauti na mara na ile tuliopitia mara ya kwanza, kutokana ni msitu mkubwa, labda unasema unajua miti miti kibao, umepita hapo umepita hivi. Basi katika kwenda kwenda sasa tumeingia sasa bwana, uwezo kama nini, tuliingia sehemu ambao tulipitiliza. Huko mbele tulichokikuta, I say sijui nisemeje yani. Yaani kama tuseme kama ile kama watu unavyoona ile watu wanachukua labda sijui wanachukua takataka zile, bwana takataka zishakuwa nyingi, twende tukatupe wapi? Dampo. Basi nachukua ile takataka naenda kutupa dampo. Yaani sehemu kama ile usijue ile si dampo, yaani sema ni sehemu lafanyaje la kutupa takataka, ni muda wote unakuta mitakataka imetupwa. Ndio sehemu tuliokuja kutokea hapa, ni sehemu ambayo mifupa mitupwa yani. Unajua mifupa?
Yaani ya kutosha kama jalala.
Yaani mifupa ya kutosha. Yaani unaweza kusema labda watu wanauliwa huko, watu wanaumwa hospitalini wanaokufa kufa na kuja kutupwa pale.
Ala.
Yaani sasa pale ni sehemu ambayo wanatupwa ni ile ni kitu cha kutisha yani kwa fast fast unaweza ukachukua maamuzi lolote kama kudata, kuchanganyikiwa, kukimbia, kufanyaje, unaweza kufanya kitu chochote. Yaani tulipofika ile eneo kwanza tupani kubwa unakutana nao hivi uso kwa uso. Sijui nisemeje, yani kwa kila mtu alimwangalia mwenzake hivi, pap, tunafanyaje? Yaani sio kwamba tunafanyaje kakwambia tunafanyaje, hamna ni ile ishara mwenzako anakuangalia anajua kabisa huyu. Sio kuna ile ishara mtu anakuangalia hivi anakuangalia hivi, huyu akaniangalia kihasira, huyu katabasamu. Ile ile mapozi tulioangaliana kabisa, kila mtu anajiuliza, anajua kabisa anajiuliza hapa tunafanyaje, tukimbie tufanyeje?
Hata wale ambao, hata ile company ambayo mlipewa ambao ni majasiri sasa.
Yaani hata ile company tuliopewa nayo, I say muda huo I say blaza, unaweza kama hamna cha ujasiri. Tukio kama ile kabisa, unajua kabisa hii ni sehemu ambayo watu wanauliwa wanakuja kutupwa hapa. Maana ni mifupa, ni skeleton ya kutosha.
Ya kutosha.
Panaonekana vipi hapo? Ni kwamba ni msitu umeshona, msitu mnene sana, ama pako kama jangwa, pana miti miti au miti michache, miti mingi?
Yaani ni msitu, yani msitu umeshona. Unajua kisiwa kama kisiwa. Kuna baadhi zingine unaweza kusema miti midogo midogo, ila katikati sasa humo msitu umeshona. Ila cha kushangaza lile eneo unaweza kusema ni kama eneo fulani lililotengenezewa hivi, pembeni kuna majani majani madogo madogo. Ukiwa unatoka huku hauwezi ukaona, ila unavyokaribia pale ndio unaona ni kama si kama sijui imepangwa, sijui imetupwa, sijui imekwaje kwaje, yani mifupa ni ya kwenda kabisa, unaona kabisa nifanyaje? Ah, ni binadamu. Yaani mifupa kila aina ya mifupa ni kabisa, unaona kabisa vichwa vile, yani ovyo ovyo.
Ase.
Aisee, kilichotokea pale. Hapo tena hamna kuambiana sijui bwana turudi kama tulivyorudi mara ya kwanza, hamna kitu kama hicho. Kila mtu akuokoa maisha yake. Maana ushaona tukio kama lile, hata tulikuwa watano, lakini hata ile kusema jamani sijui tusubiriane turudi mdogo mdogo, hakuna kitu kama hicho. Ushaona kitu kama kile kabisa, ushajua kabisa humu kufanyaje, humu mauaji yanaendelea. Humu kama hamna mtu anayeua basi kuna kitu chochote, mdudu mkali au mnyama mkali yoyote anayefanya matukio. Kwa hiyo cha kufanya pale ni kila mtu alikuwa anarudi anavyojua yeye, kukimbia mbio za kuendelea. Basi katika kukimbia kimbia bwana, huku na huku kuna huku kuna huku, hadi tunakuja kutoka nchi kavu. Tunakuja kutoka nchi kavu watu kama wanne. Mmoja wetu hajafanikiwa kutoka. Na tulivyotoka pale tunatoka tunatweta kweli kweli, hatuna yani hatuna kuni, hatuna nini.
Yaani mlienda watano, mmoja hakufanikiwa kutoka. Hakufanikiwa kutoka, kuna kiumbe kilimchukua au hakufanikiwa kutoka kwa alikuwa wapi?
Hatujajua kwamba kuna kiumbe kilimchukua au alipotea mule mule. Kwa sababu gani? Mdolo tulivyoona ile tukio, tuliona ile mifupa, kwanza kila mtu alijua anaoga, na kila mtu akili ya kwanza iliyomtuma ni kuokoa maisha yake. Sio kwamba tusaidiane bwana turudi sijui tushikane mikono sijui turudi wote kwa pamoja, hapana kitu kama hicho. Yaani kila mtu pale ni kukimbia kuokoa nini? Maisha yake. Sasa katika ile harakati ya kukimbia katika kwenda kule wenzetu tulipoacha, tuliofanikiwa kutoka ni watu wanne. Mmoja hajafanyaje? Hajatoka. Na tumefika pale nchi kavu, tumetoka pale tunatoka jasho, hatuna kuni, hatuna nini. Wale mablaza walivyotuona vile nao inabidi fanyaje? Wapate mshtuko. Vipi wadogo zangu kuna nini? Naambia tulichokutana nacho mara ya kwanza na tulichokutana nacho sasa hivi ni zaidi ya mara ya kwanza. Tumekuta hiki hiki na hiki. Akasema wadogo zangu basi hapa tulipokuwepo sio pazuri, sio pazuri. Mbona mpo wanne, mwenzenu watano yuko wapi? Ndio tunaanza kushangaa sasa, tunaangalia na fulani fulani uko wapi? Tunaanza kuwe fulani mwachape, fulani mwachape. Wasema jamani, sisi tumetoka wote kule tunakimbia, kila mtu anaokoa maisha yake. Kwa hiyo hatujui uko wapi. Cha kufanya hapa tu hamna mtu kubaki hapa, tufanye twende tukamwangalie. Ila tunaenda kumwangalia pale, kila mtu anaoga kabisa, chochote kitachotokea, hata kama mtu akitokea mtu kututisha hivi pap pale, kila mtu atakimbia.
Hiyo ni siku hiyo hiyo ya pili,
Hiyo ni siku ya pili hiyo. Ambapo ndani hiyo trip tunaingia tena huko msituni tena huko katika kisiwa tunaingia tena, hiyo ni trip ya tatu. Kwenda kumtafuta mwenzetu alipotea.
na mpaka wakati huo hamjala. Ina maana mna siku mbili bila kula.
Hatujala yani hiyo siku mbili tena hiyo bila kula. Basi tunaingia mule pap, kuingia mule hawezi kama kufika mule tena tunaanza kumtafuta mule. Tunamtafuta. Kibaya zaidi sasa mida hiyo kiza ndo kinaanza kuingia.
Yeah, okay.
I say hapo tena hapo zinahitajika kuni, kufanyaje kuwasha, kufanyaje kuwasha pale mwenzetu na tunamtafuta na kuni.
Sasa hapa mnatafuta vitu viwili, mnamtafuta mwenzenu lakini pia sawa sawa.
Na chanzo kabisa kilichofanya tuingie humo ni kuni. Tukutana na mauzauza yote ya kuni mpaka hadi trip ya tatu tunaingia bado hatujazibeba.
Sawa.
Kwa hapo tunamtafuta mwenzetu na kuni, inabidi tufanyaje? Tubebe. Ila kikubwa kabisa kilichofanya tuingie humo tena trip hii ni kumtafuta mwenzetu tuliokuja naye ambaye alipotea wakati tunafanyaje? Tunatoka trip ya pili. Kwa hiyo basi tukawa tunaangalia, tunamtafuta huku na huku kuna huku, hamna mtu. Cha kufanya basi tuite, japo anaweza akatusikia akisema jamani huu msitu mkubwa. Mnaweza mkaita mkamshangaa vitu vilivyolala huko mnavifanyaje?
Naambia.
Mnaviamsha. Nyinyi mmeona katika hali kama ile ya mizogo mizogo, je, mnajua kitu kinachosababisha vile kitu gani? Kama kuita kama kuna watu mwana wenzao au kuna nini wanafanya hivi, wanashtuka tena wanatua wanafuata sauti ilipo. Cha kufanya tunafanyaje? Basi tufanyeje tena? Tukawa tunajaribu kuna huku kiza nacho ndo kinazidi kuingia, ikabidi tufanyaje? Tuokotokote basi cha kufanya hapa jamani, tuokotokote baadhi ya vitu hapa, tuje tena tufanyaje? Tuje tena kesho kiza hiki hapa hiki. Kweli tukokota vikuni kuni tukatoka. Kutoka kule bwana tukakaa tukawasha moto, lakini yani hata ile hamu tena kusema fanya nini? Hakuna, kila mtu kakaa chini kainama. Je, Mungu atatusaidia tutoke sehemu hii salama? Mwenzetu wa kwanza shapotea huyo. Tumebaki wangapi? Tumebaki saba, wakati tulikuja nane. Basi tukakaa tukawa tunaotea moto huko na nafikiri mtu anafikiria lake yani aisee, hata ukiangalia hivi maji matupu, hata kusema kuona kinani ya kibote au kinini kinakuja mitaa huko hamna chochote. Basi tukakaa tukakesha macho, wengine walipitiwa na usingizi, wengine walokesha macho. Mwenyewe namshukuru Mungu, yani japo nilikuwa na mawazo mawazo, sijajua usingizi nilipitiwa vipi, ila nakuja kushtuka tu ile mida kama ilikuwa kama mida Sijajua kama ilikuwa sijui saa 10 sijui saa 11, maana kulikuwa na kiubaridi fulani kile ambacho mtu lazima utashtuka, unajua kile kibaridi cha usiku afu kuja kuangalia baharini pale kando kando ya bahari lazima utashtuka. Basi nikaja kushtuka vile, nikawakuta wenzangu wengine bado wanaotea moto, wengine wamelala. Usingizi uliniisha pale pale. Ikabidi tu mwenyewe nisogeze kwenye moto pale, nikaendelea naendelea kuotea moto hivyo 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 mpaka kuna kucha. Kuna kucha tena kila mtu anaangalia na usoni, tunafanyaje? Chakula hakuna, mwenzetu mmoja hivyo hayupo, tunafanyaje?
Njaa siku ya tatu.
Njaa. Siku ya tatu hiyo. Tunafanyaje jamani? Tukamwangalia kapteni ambaye ndio kiongozi katika msafara yetu. Kapteni naye sura yake inaonyesha majonzi. Hana jibu la kutupa. Ikabidi pale cha kwanza nilichofanya tu, jamani, tuombe Mungu. Hapa kikubwa nini? Dua ndio kinaweza kutusaidia sisi. Kweli basi kila mtu akakaa mwenzake, mimi nikamsogelea blaza bwana, sema blaza bwana, hali yenyewe ndo kama hivi. Kama alivyosema kapteni, tuombe Mungu tu. Hapa si wote wanaume, hamna mtoto wa kike. Na wala blaza usiogope kuhusu mimi. Kutokana na mazingira yote nimekubaliana nao kuna nini kupambana nao. Basi usiogope mdogo wangu, mimi nitapambana naye. Kweli mdogo wangu poa, nakuaminia nakuaminia. Poa, tukaendelea basi na nani pale. Tukakaa tunapiga piga story huku na huku kuna huku. Ila njaa mdogo inafanyaje? Inauma. Sasa kapteni akatoa wazo, jamani, sasa tutamwona njaa hivi hivi mpaka muda gani? Kuni kama hivi baadhi ya vikuni vipo, tunaweza tukaenda kutafuta mwenzetu mdogo na wengine tuone, tukaangalia angalia vikuni. Cha kufanya hapa tufanyaje? Tuangalie hata tusamaki samaki, tuangalie jinsi ya kufanyaje, tukamate kamate baadhi hapa tufanyaje? Siku iende. Kweli hatujakataa na ile wazo, tukaingia baadhi ya watu wakaingia mule, wakaanza kuvua kuna huko, kamata kamata baadhi ya samaki pale nini, wakaleta nchi kavu. Wengine tukaingia tena nini, ikabidi twende msituni kwamba jamani, sasa hivi kama kule msifiki nini kule mtufika mara ya kwanza. Nyie mwanzo mwanzo huko koteni koteni vikuni hata kama vidogo dogo vini nini tuchome hapa tufanyaje? Tule, tukishamaliza tukishakula tukishapata nguvu kidogo tuingie tena tufanyaje? Tukamtafute mwenzetu. Sawa, tukaenda pale tukakota vikuni baadhi nini, tukakota vingi vingi vidogo vidogo vile, maana vilikuwa vingi la vidogo, muda wote vinaweza vikaisha. Basi pale tukakaa tukawasha moto tukachoma wale samaki tukala pale tukapata nguvu kidogo. Sasa shughuli ilikuwa ni yani pale, yani kitu kilichokuwa kinasumbua isee. Unajua woga, unaweza ukawa na woga wa wastani. Kwa kusema labda hapa da namuogopa mtu fulani, au nikisikia kitu fulani tu mimi naogopa. Au kikitokea hiki kitu mimi naogopa. Ila woga uliokuwa pale sio ulipitiliza. Kwanza kabisa ni ulichanganya kama vitu vitatu au vinne. Kwanza kabisa ile eneo niliogopa pale mimi sijawahi kulifika. Mwenzetu mmoja kapotea. Kama vile tulisema wenyewe tulioingia mule kama hivyo tulivyoona ni skeleton kibao. Sehemu jinsi ya kutoka pale hatuelewi. Yaani ukiwa mtu ambaye huna roho unaweza ukachanganyikiwa, unaweza hata ukalia kuita mama, baba, uombe msaada. Ila kutokana wote tulikuwa pale wanaume, tulijipa moyo tukisema bwana hapa tutatoka. Ila cha kufanya nini? Tuombe Mungu atusaidie. Kweli tukakaa bado tukafikiria fikiria, ikafika mida sijui ilikuwa mida kama inaelekea mida kama saa ngapi ile. Muda kama muda ule kijua kishaanza kupotea potea kama saa 10 10 hivi. Kijua kishapotea potea pale. Maana nani kapteni wetu alikuwa na saa, wengi tulikuwa na visaa saa pale kwa muda tunaangalia mijira.
Kwa siku hiyo ya tatu mlikula. Siku hiyo ya tatu mlikula.
Siku ya tatu tulikula, ila kula yenyewe mlo wetu ulikuwa samaki walovua.
Yaani samaki mlikuwa zile kuni kwa mkawa mnawachoma.
Walivua, tulichoma samaki na vile vikuni tulivyotafuta pembezoni pembezoni nini ndo akafanyaje akavichoma, ndo tukafanyaje tukapata kula za samaki.
Okay.
Basi muda wote tushapata pata nguvu tushakula, ikabidi tufanyaje tuingie tena tukamtafute mwenzetu. Unaona sasa? Kweli tukaingia wote pap, tukaingia mpaka mule msituni mule katika kile kisiwa, tukatafuta huku na huku huku na huku huku na huku. Ila tunafanya hivyo lakini tunaangalia direction tulipotokea tusije tukapotea. Maana ukiingia kitu kisima wenyewe hata nani kapteni mwenyewe anakuambia mimi sishawahi kufika hapa, lakini kuingia humu ndani sijawahi kufanyaje, sijawahi kuingia.
Sasa hapo nina swali kidogo. Kwa sababu hiyo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Boti yenu imeisha mafuta. Hamkuwa na harakati zozote za kutafuta msaada labda wa watu wengine labda wanaopita kwa wanatumia bahari na vyombo vingine labda waweze wakawaokoa pale na wakawapa msaada, au nyinyi ndio mkoa pale boti imeisha tu mafuta, mnaingia msitu mnatafuta kuni, maisha yanaendelea.
Yaani see pale ni kiufupi yani. Wazo la kutafuta msaada ile sehemu tuliokuwepo na vile vitu tulivyokuwa tumeviona pale. Yaani kwa haraka haraka wewe kama unaweza kusema kabisa hapa sidhani kama kunapita boti yoyote. Kwanza sehemu yenyewe ilipokuwa ni mbali, unajua mbali mbali, afu kuangalia kisiwa chenyewe humo ndani vitu kama hivyo. Na kabisa sasa mtu gani anayekuja, hata tulivyofika pale hatujaona unyayo wote wa mtu au wa mnyama yoyote. Hatujawahi kuona unyayo. Kwa kabisa direction kabisa inatuma kabisa hii sehemu ni hatari, hata kisema tufanye msaada sijui tutauombaje, boti ndo kama hivyo.
Hatari.
Limesha mafuta.
Chakula vimetuishia. Yaani hatuna chochote cha kufanya kusema labda hapa kitatusaidia tufike kule tulipofika. Zaidi hapa tuombe Mungu tu. Yaani kama boti yote ikose njia ipite pale tupate msaada. Ila kusema si maeneo yale kuonesha labda kuna pita pita viboti, hamna. Yaani naweza kwambia mpaka siku ya tatu inafika pale hakujapita boti yoyote. Unaweza kaamini kitu hicho, yani hakujapita boti yoyote kusema labda inapita hata meli ipite kwa mbali, hakuna kitu kama hicho.
Na hakukuwa na hizo dalili.
Hakukuwa na dalili ya kusema labda kunapita chombo chochote kinaweza kutupatia sisi msaada. Hakuna kitu kama hicho. Basi tuliingia mle ndani tukawa tunamtafuta yule mwenzetu na kuni kuni, ila trip hii namshukuru Mungu tulipata kuni kubwa kubwa kidogo, maana tuliingia ndani kidogo kumtafuta mwenzetu kuangalia kuna huko, tulipata kuni kuni kubwa tukabeba mwenzetu, hatujafanikiwa kumpata. Siku ya tatu hiyo tukarudi bwana, naona kikiza nacho 12 12 kiza ndio hapa kinaingia. Basi hatuna kingine cha kufanya hapo, kila mtu tushapiga mahesabu tayari, fulani tumempoteza mwenzetu hayupo. Maana jana tumeweza kumtafuta hatujamuona. Hata kama jana siku ile aliyopotea, basi leo angekuhangaika hangaika kidogo angetokeza pembezoni, tungemuona, angekuja hapa tungemuona. Hata tukajua tushampoteza, labda kama kaliwa na wale mnyama wanaokula vile wanaotupa tupa nani wale skeleton, kama naye kaliwa kauliwa hatujajua. Kama kapotea umumu yupo msituni, mumu anatafuta sehemu ya kutokea, yupo hai anatafuta sehemu ya kutokea, hatujajua. Kwa hiyo pale imani yetu yote kila mtu tushajua bwana fulani tayari ashafanyaje, tushampoteza, hatupo naye. Basi tukakaa pale tukawasha moto wetu tukawa tunaotea, na baadhi ya samaki waliobakia tukawa tunachoma choma, tukawa ndo chakula chetu sasa cha kutufanya sisi tunafanyaje, kinatupa nguvu kidogo, tunakula tunapata nguvu. Tukakaa kaa pale usiku unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, tukawasha kufanya cha kufanya hapa jamani, tuwasheni hata nini, tuwasheni hata kitu fulani cha kuonesha mwanga ambao hata kama kitu kimeweza kaosa njia usiku midao ujue wavuvi wanafika hadi sehemu gani. Tuwasheni tuweke juu, hata tunyooshe hivi tukichimbia hata chini kionekane mwanga, hata mtu kwa mbali anaweza akapita akafanyaje, akaona, anaweza kusema pale mbona kama kuna watu, anaweza tukapata msaada. Kweli tukachukua mti mmoja mkubwa hivi tukafunga nani, zungusha matambaa mingonguo pale, tukafunga funga, tukawasha, tukaweka sehemu unawaka mwanga mkubwa hivi ambao hata mtu unaweza hata sehemu mbali kama mita kama 60 hivi au ngapi, tuseme hata mita 100 hivi. Uwanja urefu, uwanja mpira hivi unaweza kabisa unaona kabisa mtu yule, mtu yule, mtu yule. Kutokana na ile tambaa ule mwanga tuliofunga, mitambaa tuliofunga, kwa unatoa mwanga mkubwa, afu kuja kuangalia sehemu yenyewe ile sehemu nini pembezoni ya bahari na ufukweni. Kwa ndo kama vile tumewasha pale tumetulia pale tunasubiri tu miujiza, Mwenyezi Mungu atutendee miujiza. Basi tukakaa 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 ni hadi paka ule moto unaisha. Si hamna chochote kilichotokea. Kila mtu tushaanza kukata tamaa, sasa bwana hapa kitachotokea inshallah chochote kitakachotokea sawa, tumeona mpaka hapa tulipofika hamna chochote. Msaada hatuoni dalili ya msaada.
Usiku wa siku ya tatu
Usiku wa siku ya tatu hiyo ambao kesho yake itakuwa siku ya nne. Basi tumekaa pale, wengine wa kidogo mdogo anaanza kujifanyaje, kujivuta kama mmoja mmoja, usingizi unampata na anajiegesha, maana mimi napumzika kidogo, ajifunika mikoti koti yake, maana baharini lazima isiwe ukienda kuvua uende na mikoti mikoti, mshuka mshuka mikubwa mikubwa hivi, kutokana na hali ya baridi ya kule. Basi kila mtu akawa anachukua vitu vyake anajifunika funika. Ila kwa mbali nikawa naona kama mwanga fulani unakuja, unajua kuna kitu fulani tuseme kama pikipiki kwa mbali, si unaona mwanga mdogo hivi, kadri unavyozidi kuja unakuja kuwa mkubwa.
unauona kwa wapi huo mwanga? Unauona kwa wapi?
Bali nauona kwa mbali kama baharini kule, ni kwa mbali kwenye maji kule, nikanaona kama unakuja huku tulipo.
Ah, kwenye maji. Okay.
Basi mimi nikaona labda usingizi nilikuwa nao, naona mawingi mawingi, ila kadri ninavyoangalia hivi naona kama unazidi kuja huku. Nikamwambia mwenzangu nilikuwa naye karibu, nikamshangalia bwana, kama naona mwanga hivi unakuja huku, ile sio boti au msaada wote unakuja. Kuangalia nikasema kweli ndio yule pale, naona mwanga mwenyewe nauona.
Matumaini yakarejea
Matumaini yakarejea. Ikabidi waambie wengine, jamani angalieni mwanga pale kidogo, unaweza kufanyaje? Kupata msaada, washini moto basi hapo nini? Fungeni fungeni tena tujaribu, labda wanaweza wakatuona wakaja. Kweli tukafanya haraka haraka ile shughuli nini? Mdoo nao inazidi kuja huku, mwanga kabisa unaona unazidi kuja kuwa unakuwa mkubwa, yani unakuja tulipo sisi.
huku mlipo nyinyi.
Basi wakafanya haraka haraka kawasha nini wakalichomeka. Mwanga kwa unaonekana, sisi wenyewe tunaonekana kabisa, unaona vitu vile. Sasa kilichotokea pale ise, hatari. Yaani kadri tunavyozidi kuja hivi tunaona kabisa mkubwa ile ukafika sehemu yani tukaona pap. Yaani kama ile taa imezima hivi.